Uchaguzi ambao umechukua nafasi kubwa hapa Tanzania ni pamoja na uchaguzi wa kanda ya Nyasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuweza kuonekana ni uchaguzi ambao umekuwa na upinzani mkubwa kuliko uchaguzi mwingine wowote kupitia kanda mbalimbali za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii imekuwa ni tofauti kwa sababu wote ambao wanachukua nafasi hiyo ya kuweza kugombea uwenyekiti kwa kanda ya Nyasa wamekuwa ni marafiki. Ukiachana urafiki ni watu ambao waliingia kwa pamoja kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale bungeni mwaka 2010, na hawa wote ni wabunge wa zamani na sasa wanachukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea nafasi hiyo. Na siku ya kesho ni siku ambayo hatima ya hawa wawili mmojawapo lazima ataibuka kuwa mshindi, ni Sugu pamoja na mchungaji Peter Msigwa. Sasa kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa tofauti mara baada ya watu wengi kuona kwamba uchaguzi ambao utafanyika siku ya kesho katika mji wa Makambako mkoani Njombe, ambapo mkoa wa Njombe ulikuwa umepata hitilafu hapa katikati kuhusiana na uchaguzi wa mwenyekiti mara baada ya makonde na mangumi kuweza kutokea pale katika mkoa wa Njombe. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ambaye pia ni anagombea na kutetea nafasi hiyo katika uchaguzi wa ndani wa chama hicho. Mchungaji Peter Msigwa amewasilisha malalamiko dhidi ya mjumbe wa sekretarieti ya chama hicho John Mrema kwa kile anachokitaja kuwa mgongano wa maslahi katika uchaguzi wa kanda wa chama. Katika barua hiyo aliyomwandikia katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, Msigwa ameeleza kuwa mwenendo wa John Mrema unazua maswali, kwani anaonyesha dhahiri kuegemea upande wa mgombea mwenza au wenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu, na kuonyesha dalili zote za rushwa kinyume cha kanuni ya kwanza kifungu cha 4 ya mwongozo wa chama dhidi ya rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama toleo la mwaka 2012. Tarehe 24 Mei 2024, kabla na baada ya uchaguzi wa chama wa mkoa wa Iringa kuanzia majira ya asubuhi, lakini pia sasa 12 jioni alikutana na mgombea mwenzangu wa kanda ya Nyasa katika nafasi ya mwenyekiti Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Twiga Night Club, ambapo mgombea mwenzangu aliweza kumnunulia kreti 4 za bia, wakaendelea kunywa na kumsimamia huyu uchaguzi mpaka majira ya saa 6 usiku. Anaeleza hivyo katika barua yake Msigwa. Amesema ameendelea kueleza kwamba kwa nyakati tofauti tofauti Mrema amekuwa akiwasiliana kwa njia ya simu ya ujumbe mfupi na kumpigia simu na kupigia wapiga kura katika ngazi ya kanda akiwashawishi wasimchague Msigwa bali wamchague Sugu kwa madai kuwa hayo maagizo ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe. Aidha, Msigwa amemtuhumu Mrema kumsaidia mgombea mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha kanda ya Nyasa Vitus Nkuna kwa kueleza kuwa tarehe 26 Mei 2024 Mrema ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi huo alipanda gari ya Nkuna kutoka Iringa mpaka Makambako na kwamba siku mbili nyuma alikunywa naye pombe mpaka usiku wa manane. Kutokana na mambo hayo, Msigwa ameomba Mrema aondolewe kwenye shughuli zinazohusiana na usimamizi wa uchaguzi na aletewe msimamizi mwingine ambao hawana maslahi binafsi katika uchaguzi huo ili haki iweze kutendeka kwa wagombea wote bila uchaguzi na bila ubaguzi wa upendeleo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Peter Msigwa mara baada ya haya ambayo yamekuwa yakiendelea kuweza kuonekana kwamba kuna rushwa ambazo zinaendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na huu uchaguzi ambao utakuwa unafanyika siku ya kesho, kama ambavyo tumeona kule kwenye kanda ya Victoria mara baada ya Ezekia Wenje kuweza kushinda, John Pambalu yeye aliamua kuhususia uchaguzi baada ya kuona kwamba kuna mambo ambayo wanashindwa kuelewana kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba kulikuwa na rushwa ambayo ilikuwa inaendelea. Je, hii ni dhahiri kwamba kuna mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati mara baada ya kuona kwamba kuna mivutano kati ya wanachama na wanachama kuhusiana na rushwa ambayo imekuwa ikiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.